Habari zote za kiburudani unazipata kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, ni kwamba bado hujachelewa. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinamanoma. Bwana, siku ya jana Zuchu aliweza kufanyiwa interview na Salama, na interview hiyo ilikuwa inaruka pale DSTV kwenye channel ya Maisha Magic Poa, na alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, mziki wake, lakini pia kuhusiana na mahusiano yake ambayo anayo kwa sasa. Lakini pia Zuchu alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi sana anasema kwamba alikuwa anaupenda mziki hasa akiwa mdogo, na pia alitamani sana kuwa mwanasheria, lakini pia alitamani sana kufanya kazi zingine tofauti na mziki, lakini pia baadaye akajiona kwamba ana kipaji kwa sababu toka amezaliwa alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuimba, kuandika na vitu kama hizo. Na kitu ambacho amekizungumza ni kwamba maisha yake yote ametawala na muziki, kwa sababu pia ukiangalia mama yake mzazi ni msanii, lakini pia hata baba yake na familia yake wengi walikuwa ni wasanii. Kwa hivyo anasema kwamba hiyo pia imemchangia yeye kuweza kujiingiza katika swala la muziki na vitu kama hizo. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii, nikasema kwamba nikuletee story hii mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba story kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Ni kitu ambacho kimekuwa kizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Naweza kusema kwamba watu wengi wanafahamu kuhusiana na hilo kwamba Diamond pamoja na Zuchu wana mahusiano ya kimapenzi, wala sio mtu na bosi wake kama jinsi ambavyo mara nyingi wamekuwa wakizungumza. Sasa siku ya jana katika maswali ambayo Zuchu aliulizwa ni moja kati ya haya kwamba je, ni kweli na mahusiano na mzee mzima Diamond? Na swala hilo ambalo aliulizwa ni swala ambalo kila mmoja alikuwa anatamani sana kuweza kulisikia kutoka kwa mrembo Zuchu. Lakini katika swala hilo Zuchu aliweza kujingatangata sana, kwa maana kwamba alivyoambiwa kwamba je, ni kweli anatoka na mzee mzima Diamond, aliweza kushikwa kama na kigugumizi fulani hivi na hakuweza kujibu moja kwa moja. Alisema tu kwamba hajui, mara hapana na vitu kama hizo, na akasema, na kaulizwa kwamba je, unampenda? Na hapo pia aliweza kupata kigugumizi kidogo, lakini pia baadaye aliweza kujibu na kusema kwamba ni kweli anampenda, lakini hajui kwamba ana mahusiano naye, yani haelewi elewi. Hicho ni kitu ambacho kimethibitisha kwamba ni kweli Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano ya kimapenzi, na ni kitu ambacho kimeonyesha kwa sababu ya majibu ambayo Zuchu ameweza kuyajibu, kwa maana kwamba hakuweza kujibu direct kama jinsi ambavyo amekuwa akijibu majibu mengine. Hili aliweza kulijibu kimkanganyiko fulani hivi, yani kwamba kama hana uhakika, yani kama ana uhakika haeleweki, kitu ambacho kimefanya watu wengi waamini kwamba ni kweli Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond ni wapenzi. Sasa hiyo klipu imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, yani imeweza kwenda viral sana, na kila mmoja ameweza kuizungumzia hiyo, kwa sababu tunaamini kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa kila itwapo leo, na majibu ya Zuchu ya siku ya jana yameweza kuthibitisha kwa Watanzania walio wengi kwamba ni kweli kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Sasa kuna maoni mengi ya mashabiki wengi ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii, hasa kwa interview ambayo Zuchu aliweza kuifanya siku ya jana. Maoni yamekuwa ni mengi sana na kila mmoja ameweza kutoa maoni yake, na nitakusomea baadhi ya maoni ya mashabiki ambao kwa upande wao wameweza kutoa maoni kuhusiana na hili ambalo limetrend na hili ambalo Zuchu ameweza kulizungumzia. Zuchu, shabiki wa kwanza, anasema kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba Zuchu anampenda sana mzee mzima Diamond kiasi kwamba anashindwa kujielezea kabisa, yaani anashindwa kusema kile ambacho kinamsibu, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli na mzee mzima Diamond. Na hiyo inatokea kwa mtu ambaye unampenda. Mara nyingi sana ukiulizwa kuhusiana na yeye kama hamjaweka wazi, huwa kuna jinsi ambavyo inakuwa, kwa maana kwamba unapata na igumizi mara huwezi kujibu kama jinsi ambavyo inatakiwa na vitu kama hizo. Kwa hivyo mashabiki wengi wameweza kupata majibu kwamba ni kweli Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano kulingana na majibu ambayo Zuchu siku ya jana aliweza kuyatoa. Sasa nikupe nafasi ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia kwa habari mbalimbali utazipata kupitia hapa Zedee Media. Usiache kusubscribe na pia kuturn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha ile kinamanoma.